Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club, na kukaribisha, na leo tuendelee na simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Kichaa cha Mapenzi. Mwandishi ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa WhatsApp namba 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi LevyZeVoice. Sehemu ya 11. Mama Jafet kidogo alishikwa na uoga, ila alichukua simu yake na kupiga simu ya Jafet, ambapo muda kidogo ilipokelewa na aliongea alikuwa ni mwanamke na kumfanya Mama Jafet ashangae. Basi Mama Jafet akamuuliza huyu mwanamke, "Wewe ni nani?" "Mimi ni Jenifa mama." "Oh, kumbe Jenifa. Umeshampata Jafet? Yuko wapi?" "Ameenda kuoga mama." "Sawa mwanangu." Mama Jafet alikata hii simu na kumwangalia huyu kijana, kisha huyu kijana akamwambia Mama Jafet.
Matatizo ya mwanao yanasababishwa na wewe mwenyewe.
Mama Jafet alimwangalia huyu kijana na kumuuliza, "Na yasababisha kivipi?
Hadi mwanao anamkwepa yule binti, ingebidi wewe ujue ni kwa nini anamkwepa. Mwanao ni mtu mzima na anajua jema na baya na anaelewa sababu ya yeye kumkwepa. Halafu swala zima la kumchagulia mtu mchumba limeshapitwa na wakati. Mwache mwanao ampende yule anayempenda.
Sikuelewi kabisa."
Unahisi kuwa mwanao ana mahusiano na Nuru? Ngoja nikuulize, kama kweli ana uhusiano na Nuru, sasa wewe inakusumbua nini?
Mama Jafet akapumua kidogo na kusema, "Nilipenda mwanangu awe na mwanamke aliyesoma, mwanamke ambaye kwao wana maisha mazuri. Sikupenda mwanangu awe na mwanamke aliyeshindwa shule, mwanamke aliyezalia nyumbani. Hilo sikulipenda kabisa."
Sawa. Unahisi huyo Nuru kosa la kuzalia nyumbani alilifanya peke yake bila ya mwanaume? Hadi imemtokea vile, ujue kuna mwanaume amehusika. Kwa hiyo mwanao wewe ni wa thamani sana kuliko watoto wa wenzie au watoto wa wenzao. Tafakari hilo jambo na uwe nalo makini. Utampoteza mwanao kwa ujinga wako.
Haya maneno ya huyu kijana yalikuwa yanamkera sana Mama Jafet. Basi akamuuliza, "Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa ni kweli Jafet ana mahusiano na Nuru?"
La, sijasema hivyo, ila nimekupa maneno ya kutafakari. Wewe ni mwanamke na ni mama. Hata mama yake Nuru ni mwanamke na mama pia. Unadhani mama yake anajisikiaje kuhusu mtoto wake?
"Hilo sio kosa langu, ila ni kosa la malezi yake mabovu." Huyu kijana akacheka kidogo na kutingisha kichwa, kisha akamwambia Mama Jafet.
Tema mate chini mama. Una watoto, tena una mtoto wa kike pia.
Mama Jafet alimwangalia sana huyu kijana na kumuuliza, "Hivi unaitwa nani?"
Unaongea hapa na mimi, ila huyu anaitwa nani? Mimi naitwa Musa. Nimeshawasaidia wengi sana kwa hekima na akili niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Mama Jafet alimwangalia kisha akasema, "Usimuingize Mungu kwenye mambo yako ya kishetani." Alafu Mama Jafet akaondoka zake na alikuwa amechukia sana.
Mama Jafet alitembea njia nzima akiwa anaongea mwenyewe na akijilaumu sana kwa alichokifanya. Hivi nawezaje mimi? Nimeanzaje kwenda kwa yule? Yaani anatokea tu mtu ananishauri ujinga, alafu na mimi nafuatilia ushauri kama ule jamani. Sasa yule ana mambo ya Mungu au mambo ya kishetani? Najuta mimi. Lo! Mama Jafet alitembea huku anaongea mwenyewe hadi nyumbani kwake ambapo alimkuta mwanawe Martha akifagia uwanja. Upo vizuri kwenye suala la kufagia uwanja mwanangu? Asubuhi naona ukifagia na jioni naona upo unafagia. Upo vizuri sana mwanangu. Kwa hakika mwanaume atakaye kuoa atakuwa amepata mke wa maana sana. Martha akatabasamu na kumuuliza mama yake, ulienda wapi mama? Mwanangu, wewe acha tu. Ila cha kujifunza ni kuwa usikubali kila ushauri ambao unapewa na mtu. Kivipi mama? Nitakueleza vizuri, ila kwa sasa tambua hilo. Usiwe unakubali kila ushauri unaopewa na watu. Watu wengine hawana nia nzuri na maisha yako mwanangu. Fata moyo wako. Sawa mama. Basi mama Jafet akaingia ndani na kumwacha Martha pale nje akiendelea kufagia uwanja. Kwa muda huu Jafet alikuwa pamoja na rafiki yake John akijadiliana naye kuhusu swala ambalo yeye binafsi linamsumbua.
Sikia John, najua umenisema sana kuhusu yule Jennifer, ila mimi sikuwa mtu ninayemfahamu vizuri Jennifer na wala sikufahamu tabia zake, ila kwa sasa ni mwanamke anayenisumbua sana akili yangu. Anakusumbua kivipi? Umempata toto cheupe anayevutia kuliko mabinti wote wa hapa chuo. Unasemaje kuwa anakusumbua tena? John, hujui tu, ila nilikopitia kwenye mahusiano na Jennifer ni kugumu sana, na kibaya ni kuwa kwa sasa Jenny yupo karibu sana na mama yangu. Niliongea na wewe vizuri, nikatafuta simu nikawasiliana na mama, ila mama amempa namba Jennifer. Da jamani, da sasa ikawaje? Unajua Jennifer kanipigia simu na kuniuliza nilipo. Yaani nilishasahau kabisa habari za Jennifer. Basi nikamwambia nilipo. Akili imenijia wakati Jennifer tayari ameshafika nilipo. Jamani, Jennifer muone vile vile, ila mwanamke mbabe sana hadi kero. Si akanipokonya simu yangu na akanilazimisha turudiane. Nikamdanganya kuwa naenda chuoni, ila nimemwacha pale. Kiukweli Jennifer ananikera sana, hata sijui cha kufanya. Kwa hiyo umemwachia na simu yako? Ndio. Hebu acha ujinga wewe, nenda kachukue simu yako. Kwani unamwogopa nini Jennifer? Unajua hata watu ukiwaeleza kuwa Jennifer anakuzidi nguvu, unaweza kuonekana mwehu. Hivi umesahau kuwa uliwahi niambia kwamba Jennifer ni mwezi mchanga? Tuachane na hayo, ila wewe kafuatilie simu yako bwana, sawa?
Ikabidi Jafet akubaliane na hili jambo na rafiki yake kuwa anatakiwa akafuatilie simu yake kwanza. Jennifer alikuwa kwenye chumba anachoishi pamoja na Monica na alikuwa akimwambia habari za Jafet. Hivi Monica, unaweza kuamini hili? Lipi hilo? Ngoja nikuonyeshe ambavyo Jafet amemsevu huyo Nuru kwenye simu yake. Basi Jennifer akafungua na kumwonyesha Monica huku akimwambia, soma mwenyewe sasa. Monica akasoma lile jina, Nuru my lovely wife. Ina maana ni kweli kuwa Jafet ana mahusiano na huyu mwanamke hadi kaandika kuwa my lovely wife? Hivi Monica, hebu nishauri nifanye kitu gani mimi? Naomba nishauri tu, maana nimeshafika hadi nyumbani kwa kina huyu Nuru jamani. Nifanye kitu gani mimi? Hebu mpigie kwanza huyo Nuru. Kumbuka nimeshaongea naye mara nyingi sana, ila naona hataki kuachana na Jafet hadi nimeamua kufika nyumbani kwao. Nifanyeje mimi? Mpigie. Basi Jennifer akaipigia hii simu, ila haikuwa na salio. Hivyo basi Akaamua kuandika hii namba kwenye simu yake na kupiga, ambapo muda mfupi ilipokelewa. Wewe Nuru? Ndiyo, mimi Nuru. Unaongea na Jennifer hapa. Jennifer, unataka nini? Hivi wewe Nuru, una nini wewe? Ni mara ngapi nimekuonya kuhusu Jafet? Kwa nini hutaki kusikia? Nitasikia siku ambayo Jafet atanionya kuhusu wewe, ila sio wewe kunionya mimi kuhusu Jafet. Kwanza, unajua nimetoka wapi na Jafet? Au sababu umemkuta yupo huko mjini ndio unaona ni kila kitu? Huyo Jafet ni wangu na huna chochote cha kunitisha. Una akili kweli wewe? Akili yako ni nzima kweli Nuru? Ndiyo, nina akili nzima kabisa. Na usio unanipigia pigia simu. Hiko kichaa chako peleka huko huko. Unaniita mimi kichaa? Nadhani unijui wewe. Ndiyo, wewe ni kichaa. Hata usinibabaishe na usinifikirie kuwa na kuogopa. Kwa kweli Jennifer alishangaa sana kwa huyu Nuru ametoa wapi ujasiri wa kumjibu yeye kwa kiasi hiki. Maana siku zote alijua kuwa huyu Nuru anamwogopa yeye. Alichukia sana na kuamua kumpigia simu Mama Jafet ambaye alipokea pia. Mama, nimetoka kuongea na Nuru, yani anajitapa sana kuwa na mahusiano na Jafet na amesema kuwa hawezi kumwacha. Hebu naomba nitumie namba ya simu ya huyo Nuru. Nadhani anifahamu vizuri huyo na nitamkomesha tu. Hili neno lilimpa faraja Jennifer, na alipokata tu alimpa hii habari nzuri kwa Monica. Jafet alimkosa Jennifer kwenye eneo ambalo alimwacha, na moja kwa moja alijua kuwa Jennifer atakuwa yupo kwenye kile chumba anachoishi na Monica. Kweli kabisa Jafet alifika hapa na kugonga mlango, na aliyemfungulia alikuwa ni Monica. Basi Monica alimkaribisha vizuri sana na Jafet alimuuliza.
Simu yangu ameiacha hapa? Vipi, Jeni yupo?
Alikuwepo muda sio mrefu hapa.
Simu yangu ameiacha hapa
Hamna, kaondoka nayo. Kasema anakwenda kuiweka vocha.
ili aongee na ndugu zangu eh? Unajua rafiki yako ananikera sana, simpendi kabisa Jennifer.
Kumbe kweli una mwanamke kijijini kwenu?
Ndiyo, ni kweli
Hata Monica aliona kuwa Jafet amebadilika kwa kipindi hiki, maana Jafet alikuwa anakataa kabisa swala la kusema kuwa yeye ana mwanamke kijijini kwao. Basi Monica akamuuliza tena, je, kati ya huyo mwanamke wa kijijini kwenu na Jeni unampenda yupi?
nampenda Nuru, na huo ndio ukweli.
Du, kweli umebadilika Jafet.
Siwezi kuwa na mwanamke kama Jennifer. Akawe na wanaume wenye hadhi yake tu, na sio mimi. Anayenifaa ni yule yule Nuru tu.
Du.
Sasa rafiki yako akirudi, mwambie nahitaji simu yangu, sihitaji mahusiano naye na wala simuhitaji kabisa yeye.
Halafu Jafet akaondoka zake. Yaani Monica alibaki kishangaa tu na aliona wazi kuwa Jafet kabadilika. Ingawa Jennifer alikuwa na vituko sana, ila alimuona wazi kuwa Jafet kabadilika sana. Jennifer alivyorudi tu ndani, Monica alimwelezea kila kitu ambacho Jafet ameongea kuhusu Nuru na kumwambia, unajua hata mimi nimemshangaa tena, nimemshangaa sana. Unajua hata mama yake Jafet amesema kuwa Jafet amerogwa, na ambavyo nimeongea na huyu Nuru ni wazi kuwa Jafet amerogwa na Nuru. Kwa kweli yule sio mwanamke, inaonyesha vyema sana kuwa familia yake nzima haifai hata kidogo. Sasa mmeamua nini? Nimeshaongea na mama yake Jafet vizuri, kasema kuwa kesho nitasubiri majibu yake, ila rafiki yangu kama sijapata jibu ninalolitaka, kwa hakika nitafanya tukio ambalo Jafet hatokuja kulisahau katika maisha yake. Hapa Monica akaguna tu, maana kwa upande mwingine hakuona kosa la Jafet kutokana na matendo ambayo Jennifer alikuwa akimfanyia Jafet. Siku ya leo Nuru alijiandaa kama kawaida yake kwa ajili ya kumpeleka mwanawe shuleni, ila wakati anarudi kutoka kumpeleka mwanae shuleni akaitwa. Nuru, Nuru, Nuru. Alipogeuka alimuona ni mtu ambaye hamfahamu. Basi Nuru akataka kuondoka, ila kabla hajaondoka Alishtuka akishikwa mkono, na alipoangalia aliyemshika mkono alikuwa ni mama yake na Jafet. Kwa kweli Nuru aliogopa sana. Hapo hapo mama Jafet akampiga Nuru vibao viwili vya nguvu, kisha akamwambia, sasa nijibu utumbo kama ambao mama yako alikuwa akinijibu pale. Nuru alikaa kimya. Basi mama Jafet akamwongezea kibao kingine na kumuuliza, Neema ni mtoto wa nani? Na kwa nini umuite Neema Jafet? Je, ni mtoto wa mwanangu Jafeti? Nuru alikuwa akitoa machozi na kutetemeka sana, huku akijibu, hapana, sio mtoto wa Jafeti. Sasa kwa nini umemuita Neema Jafet? Jafet ni jina la baba yangu mdogo, na alisema yupo tayari kumlea Neema kwa kila namna, na ndiye aliyesema kuwa nimwandikishe mtoto jina lake. Hilo jina halihusiani kabisa na mwanao. Mama Jafet alimwangalia Nuru na alimpiga ngumi ya mgongo huku akimwambia, nakupa wiki moja ukabadilishe jina la huyo mtoto. Sitaki kusikia ni baba yako mdogo au ni nani yako. Sitaki kusikia chochote kile kuhusu mwanangu Jafet, nadhani umenisikia. Nuru alitikia kwa kichwa tu kwa kukubali. Kisha mama Jafet akamwambia, nije kusikia tena kuwa unawasiliana na Jafet, kwa hakika nitakukatakata mapanga, mjinga wewe. Kisha mama Jafet akamsukuma Nuru ambaye alianguka kama mzigo, alafu yeye akaondoka zake. Nuru alifika kwa mama yake akiwa analia na amechafuka. Ikabidi mama yake amuulize vizuri. Kisha Nuru akamwambia mama yake kitu ambacho kimetokea. Kwa kweli mama Nuru aliumia sana, akamuuliza, simu yako iko wapi Nuru? Nuru akaenda ndani na kuitoa simu yake. Kisha mama yake akaichukua na kusema, nataka umpigie simu huyo Jafet ili ajue mambo ya mama yake na aseme na mama yake, aache huu ujinga. Basi mama Nuru akapiga namba ya Jafet na muda mfupi ile simu ilipokelewa, ila iliongea sauti ya kike. Namuhitaji Jafet. Mimi ni Jenifa, mke wa Jafet. Una shida gani? Mimi ni mama Nuru. Vizuri sana, tena vizuri sana, maana simu yangu ilipewa maneno ya ajabu sana. Leo umejipigisha simu wewe mwenyewe. Nipatie Jafet niongee naye. Ongea na mimi tu, maana ukiongea na mimi ni sawa na kuongea na Jafet. Mama Nuru hakupenda kabisa, ukizingatia hii ni namba ambayo Nuru ndio kasema kuwa ni ya Jafet. Kisha mama Nuru akamwambia Jenifa, sasa mwambie huyo mwanaume wako, sijui nani yako, mwambie kuwa mama yake akome kumpiga mtoto wangu. Tena akome kabisa. Nitaenda kufanya jambo baya kwao, hawataamini kabisa. Sawa, sawa, usijali, ujumbe umefika, ingawa mimi na Jafet ndio tuliomtuma huyo mama kumpiga huyo mwanao asiyejielewa. Mama Nuru akakata ile simu na kumwangalia Nuru, kisha akamwambia Nuru, kuanzia leo sitaki kusikia habari yoyote ya kuhusu Jafet tena humu ndani, sitaki kusikia kabisa. Nimemaliza na nitamalizana tu na huyo mama Jafet. Ilionyesha wazi kuwa mama Nuru alikuwa amechukizwa sana na hilo jambo. Kwa kweli leo ilikuwa ni siku ya raha sana kwa Jenifa. Yaani alifurahi mno kuona kuwa mama yake Jafet yupo naye upande mmoja. Basi akamwambia Monica, yaani leo nilivyofurahi shoga yangu, niambie chakula unachokipenda nikupeleke uende ukale. Monica akacheka na kusema, ninachokipenda unakijua vizuri sana. Ni kazi yako tu kunipeleka nikafurahi. Sawa, jioni ya leo jiandae. Yaani nina furaha balaa. Huyu mama huyu hajui tu anavonikosha roho yangu. Nitamletea zawadi kubwa sana na nzuri. Yaani Jenifa alikuwa akiongea kwa furaha sana kuhusu hili swala. Jafet bado hakuipata simu yake, kwa hiyo jioni ya leo aliamua kwenda tena kwa nyumba ambayo Jenifa anaishi kwa sasa. Aliamua kutokuwa anacheka kabisa ila aweze kuipata simu yake. Ila alikuta hiki chumba kikiwa kimefungwa na kuamua kwenda kwenye hostel anayoishi John na kumpa huu ujumbe.
Du, Pole sana. Ila kwa nini huyu mwanamke anakufanyia hivyo mtu wangu? Unajua hata sijui kabisa na sijui nifanye nini. Hebu ipige simu yako kwenye simu yangu hii.
Basi Jafet alishika simu ya John na kuipiga simu yake, ambapo baada ya muda kidogo tu ilipokelewa na kuongea nayo. Ila Jafet aligundua mapema hii sauti haikuwa ya Jennifer. Basi alimuuliza,
Wewe Monica,
"Ndiyo, ni mimi.
mko wapi?
Tupo hapa kwenye baa ya Mwembe yenye nyama choma."
Poa, nakuja.
Basi Jafet alikata hii simu na kumwomba rafiki yake John kuwa waende pamoja, maana yeye alihitaji simu yake na hakuelewa imekuwaje hadi imekuwa mikononi mwa Monica. Muda huu ni kweli kabisa Jennifer aliacha hii simu mikononi mwa Monica, akijua kwamba familia ya Nuru ingepiga tena simu, kwa hiyo alitaka Monica ipokee sababu yeye kuna mtu alikuwa amemuita. Basi muda mfupi tu baada ya Monica kuongea na simu, Jennifer alirudi hapa alipo Monica na kumwambia, "Unajua nani aliniita?" "Hapana, ni nani?" "Mwenzangu, ni Gerard. Unamkumbuka Gerard?" "Ndiyo, namkumbuka, ila sio yule bwana." "Shoga yangu, pesa inabadilisha mtu. Unamkumbuka Gerard alivyokuwa kajikondea, alivyokuwa mwembamba? Eti yule ndio Gerard jamani, ni ana hela chafu. Unajua ana hela hadi nimechanganyikiwa naye." Jennifer. Kwa hiyo unataka kusema kuwa... Kabla Monica hajamalizia kusema, tayari Jennifer aliitwa tena na kumwambia Monica, "Sasa sikia, naweza rudi kesho shoga yangu, tutakutana nyumbani." Kisha Jennifer kainuka na kuondoka. Yaani Monica alijikuta akiwa anastaajabu tu jambo lile. Muda mfupi hapa alifika Jafet akiwa ameambatana na John. Yaani ni kama vile walionyeshwa na mtu kuwa Monica alikuwa amekaa hapa. Basi Jafet akamwambia Monica.
Nipatie simu yangu Monica.
Basi Monica akampatia ile simu na kumwambia, "Ila utanisababishia matatizo sana na Jeni."
Mimi mwenyewe huyo Jeni kanisababishia matatizo. Nilishakwambia kuwa simuhitaji huyo rafiki yako.
Halafu Jafet akasimama na kuondoka, ila John hakuondoka, kwani aliamua tu kuendelea kukaa hapa na Monica. Basi John akaanza kuongea na Monica kwa kumdadisi.
Hivi kwani wewe pia una tabia kama za Jennifer? Maana ni rafiki yako.
"Ni rafiki yangu ndiyo, ila tabia zetu haziendani kabisa." Muda kidogo alifika Jennifer akiwa ameambatana na huyo Gerard. Basi walifika hapa na Jennifer alimtambulisha Gerard kwa Monica. "Si unamkumbuka yule rafiki yangu Monica eh?"
Ya, namkumbuka. Na huyu pembeni ni nani?
Monica akajibu, "Ah, huyu tunasoma wote chuo, kaniona hapa ndio amekuja kukaa." Basi Gerard akamwambia,
Unajua nilijua ni mtu wako. Sasa shemeji, mimi naondoka na rafiki yako, nitamrudisha kesho.
"Sawa." Alafu Jennifer akaondoka na huyu Gerard. Hapa John akamwangalia Monica na kumuuliza,
Kwa hiyo yule ni mwanaume wake pia?
"Ndiyo, ni mwanaume wake."
Tu. Sasa anamng'ang'ania Jafet wa nini?
Da, inasikitisha sana. Anasema ndiye mwanaume anayempenda sana.
Da, inasikitisha sana. Ila mimi napenda kuwa rafiki yako wewe. Vipi?
Hakuna tatizo, tutakuwa marafiki tu. Basi John akakaa vizuri na mazungumzo baina yake na Monica yakaendelea. Jafet alipofika tu, swala la kwanza kabisa ni kumpigia Nuru, ila alipiga sana hii simu ya Nuru bila kupokelewa hadi akajihisi vibaya kabisa. Kisha akampigia simu mama yake ambaye alipokea.
Mama, shikamoo.
"Oh, Jafet, marahaba mwanangu. Vipi? Wewe na mwenzio mnaendeleaje?"
Mwenzangu? Mwenzangu nani?
"Si Jennifer mwanangu."
Mama, huyo Jennifer sio mwenzangu na wala simtaki na hanifai kabisa.
Kwa nini mwanangu?
Nimekwambia hivyo na ninaomba unielewe hivyo. Vipi nyumbani hapo mnaendeleaje?
Tupo salama kabisa. Kiukweli Jafet hakuwa na haja ya kupiga simu nyumbani kwao.
ila alipiga tu sababu hakumpata yule aliyetaka kumpigia. Muda kidogo simu hii ya Jafet ikaita, basi akaipokea na kuongea nayo. Mimi ni Monica.
Oh, Monica, unasemaje?
Unaweza kuja hapa kesho asubuhi? Kuna ujumbe wa muhimu sana nahitaji nikwambie Jafet.
Ujumbe gani tena huo? Ila Jennifer yupo ama hayupo?
Hayupo. Naomba uje kesho asubuhi tafadhali.
Sawa, nitakuja.
Jafet alikubali vizuri sana, ila hakujua ni kitu gani ambacho Monica alikuwa amemuitia hivyo hiyo asubuhi. Mapema kabisa Jafet alianza tena kupiga simu kwanza kwa Nuru, ila simu yake haikupokelewa kabisa, na hata hakujua sababu ya simu yake kutokupokelewa na Nuru. Basi asubuhi Jafet aliamua kwenda moja kwa moja nyumbani kwa Jennifer ili kuongea na Monica, na alipofika tu hapa Monica alimkaribisha ndani na kuanza kuongea naye. Unajua Jafet, mimi roho inaniuma sana. Ngoja nikwambie kilichotokea.
Kitu gani?
Kwanza umeongea na huyo Nuru huko kijijini?
Hapana, hapokei simu zangu. Kwani imekuwaje?
Mara mlango ukafunguliwa na aliyeingia alikuwa ni Jennifer pamoja na Gerard. Kwa kweli Jennifer hakupenda kabisa Gerard kumkuta Jafet hapa, ila akashangaa kumwona Jafet akimwangalia sana Gerard, huku Gerard akimwangalia sana Jafet. Kisha Gerard akamuuliza Jafet.
Wewe sio Jafet wewe? Ni mimi. Na wewe sio Gerard wewe? Ni mimi.
Wakajikuta wakifurahi sana na kukumbatiana kwa furaha, na ilionyesha ni wazi kabisa kuwa ni watu waliofahamiana vilivyo. Unadhani Jafet na Gerard wanafahamiana vipi? Usikose kufuatilia sehemu inayofuata.